Fika mbele yake Jaji Mkuu Martha Koome kuwasilisha tetesi zake za kumwondoa Jaji Esther Maina. Katika taarifa iliyotolewa na afisi yake, Naibu Rais aliafikia hatua hiyo baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kumwalika Rais kuhusu utendakazi katika idara ya mahakama. Viongozi wa mrengo wa Azimio, hata hivyo, wanamtaka Gachagua kutoa ushahidi alioahidi Wakenya ako nao.
Baada ya kutishia kuwa wa kwanza kutoka serikali kuu kuwasilisha ushahidi wa ufisadi dhidi ya Jaji Esther Maina, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikosa kufika mbele ya Jaji Martha Koome, akitaja mwaliko wa Koome kwa Rais William Ruto kama sababu yake kukosa kufika Jumatano alasiri. Katika taarifa iliyotumwa na mkuu wake wa mawasiliano Njeri Rugene, Naibu Rais alisema hataendelea na mpango wake na kukaribisha mazungumzo hayo, huku akiwaomba Wakenya kuyaunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Zero.
Licha ya hatua hiyo, muungano wa Azimio ulimsuta Gachagua ukimtaka atoe ushahidi kuhusiana na jaji huyo.
Tayari umemharibia Jaji Esther Maina jina, na mimi nataka huyo Jaji Esther Maina I insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi.
Muungano huo vilevile ukimtaka Rais William Ruto kutoa ushahidi alionao dhidi ya majaji yanayodai ni wafisadi na kupinga kikao hicho kutofanyika.
William Ruto, wachana na judiciary. Hiyo mazungumzo yako na Koome, if you want to have Koome discussing, invite these students, let them be our witnesses of the things that you discuss.
Apple Kamau, TV47.